Namna ambavyo tulifanya interview kabla ya hii na ukatuambia kwamba una collab na Amber Lulu. Na tukategemea kwamba itatoka hivi karibuni na ulituahidi hivyo, lakini tukaona ukimya hapo katikati, tukawa tunauliza kwa nini na nini, wakasema kwamba kipindi hicho mlikuwa labda na mahusiano na yale mahusiano yamevunjika, ndio maana kazi imekuwa ngumu kutoka, ni kama ulikuwa na date na Amber Lulu hivi. Tukasema kwa leo tukuulize hili swali, ni kweli kwamba kwanza ulikuwa na mahusiano na Amber Lulu na nini kilikwamisha hiyo project kutoka mpaka sasa hivi?
Kuhusiana na mahusiano na Amber Lulu, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Amber Lulu. Yaani hiyo honesty, sijawahi kuwa na mahusiano na Amber Lulu. Ila Amber Lulu tulikuwa tuna ukaribu kutokana na wa kikazi zaidi. Umeona, yeye alikuwa anapenda kazi zangu. Especially ile kazi ambayo tulifanya. Umeona, yeye alikuwa ameipenda sana. Sasa kuna mazingira fulani yalitokea. Unajua yule mtoto wa kike. Sasa nafikiri alikuwaga sometime akija tukiwa tunakutana na kopo anakuja na boyfriend wake. Sasa mimi I don't know. Ila yule boyfriend wake alikuwa kila akiniona kama amani anakuwa ana aamini kwamba anapata makasiriko, anaona yule amba kila akimpanga huyu ndo msanii nini, yeye anakubali kishingo upande, lakini baadaye unakuta tunapanga mambo yetu, anamkatisha ghafla, afu kama anam criticize watu twenzetu bwana, yani kazi ikawa kama iendi.
Anakasirika. Anapata makasiriko.
Mwisho wa siku Amba akawa kama anakuwa mzito mzito sasa wa kufanya mambo. Mimi nikawa najua kabisa kwamba mchizi kwa sababu last time kabisa tulishapanga tuje tujue tunafanyaje Kinondoni pale, tujue tunafanyaje kazi yetu itoke, lakini kilichotokea pale ni aibu.
Ndo
Umeona, baada yule mshikaji kuja, yani siwezi kuviongelea sana, lakini mwisho wa siku nafikiria ni wivu tu wa mapenzi.
ulikwamisha kazi
Ulikwamisha ile kazi kutoka. Ila nacho expect kazi yetu itatoka, na ni kazi kubwa, yani ni kazi kubwa sana kiasi cha kwamba hadi ikawa inamuinua mguu Amber Lulu kila siku anatoka kwake anakuja kuifuatilia yeye mwenyewe kwa mapenzi yake.
kwamba tutoe.
Kazi tuitoe. Lakini nafikiri yule mchizi wake alikuwa na wivu, yani kwamba anaona kama mimi namna gani, lakini ilikuwa sio kweli. Alitokea tu kukunjua kutokana na kazi yetu.
Safi sana. Wewe ni shabiki sana wa boxing, kwa maana mtu wa mazoezi na nini, na uliwahi kuniambia kitu kama hicho, na wasanii wamekuwa wakiingiamo sasa hivi kuonyesha uwezo wao na nini, na juzi tulimuona Yusufu Mlela kaingia, ikatokea pambano likawekwa Starshine vs Mlela. Nini kitatokea? Kwanza una wish kitu kama hicho kitokee, na kama kikitokea, je, unaweza kumpiga Mlela kama alivyopigwa na mkali wenu?
Nawishi kitatokea, nawishi kitokee na imani kitatokea. Umeona? Mlela is not a boxer.
Kwa nini?
Yani sio bondia kabisa.
Kwa nini?
Ila ni mfanyaji tu. He's like pretending, kama ana pretend. Kwa uwezo wangu mimi Mlela atoboi.
Wewe
Mimi na raundi moja inatumia dakika 3 kwa boxers wa kiume. Mimi na uhakika ndani ya dakika 2 Mlela tayari nishamaliza pambano.
ushamaliza na mkali wenu
Na uhakika huo. Mkali, afu mkali wenu namtamani yule kwa sababu unaona ana mbwembwe nyingi, alafu tatizo anaopigana nao sio mabondia.
ana mbwembwe.
Umeona? Yaani bondia hana footwork, hana skills, ajui apige vipi ngumi, ajui timing, yani kakosa vitu vyote vile vya kuwa boxer. Hana ngumi nzito ya kusema. Unajua unaweza kuwa na ngumi nzito lakini unaipiga vipi? Umeona? Kama unaweza kuwa unaipiga tu kwa ovyo ovyo, power is nothing without control. Kwenye boxing kuna usemi huo. Ukikosa control nguvu zako zinakuwa nothing. Umeona, kwa hiyo unaweza kupigana na mtu mdogo ukaonekana umwezi, kumbe control huna. Kwa hiyo wale wote wanaopigana nao hawana control.
Na Mandonga anachokifanya ni ana hiyo power, ana hicho anachokizungumza kwenye professional ya boxing ana
Mandonga ana nguvu, ana power, ila kwa level ya Mandonga na wakina sijui mkali wenu sijui nini na nini, Mandonga yuko juu zaidi. Ila tukiongelea kiprofessional, ukilinganisha na maprofessional wenzake, Mandonga ana weakness nyingi na yeye bado, yani bado ana weakness nyingi.
bado
Ila kikubwa ambacho Mandonga anacho kwa boxer yoyote anatakiwa awe nayo, ana confidence. Yani boxer yoyote, yani kama ukikosa confidence basi hata uwe mkali vipi huwezi kufanya kitu.
itakutoa.
Itakutoa. Kuna maboksa wazuri sana, yani wakali, lakini wana lack of confidence.
Lakini Mandonga pamoja na weakness zake nyingine zote, lakini ana kitu kimoja kinaitwa confidence.
Kinambeba.
Yeah, kwa sababu Mandonga ana confidence ya kupigana hadi na Evander Holyfield, wakwambia. Wakwambia anavaa mabomu anajilipua.
Kubwa sana. Mkali wenu anakutazama sasa hivi. Hebu muombe pambano na yeye alafu ukamtoe knockout.
Oya mkali wenu we. Nafikiri ushakutana na kina Mlela, Mlela mla chips wa Kinondoni katuangusha. Ushakutana na Koi Mzungu, Koi Mzungu just a bodybuilder, sio boxer. Sasa mimi nafikiri imefika wakati sasa utafute watu wa ngumi kabisa. Power punchers, skills, footwork, umeona bwana, bobbing, head movement. Anza na Starshine. Ukitoboa kwangu mzee baba. Yaani sijui nisemaje. Yaani in short kwamba huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa.
Bora mbali jinai.
Naomba ligi naye. Yaani kama utaisikia interview kama namna gani, basi nahitaji pambano na wewe mkali wenu. Nataka nikupige knockout ili mradi ujue kwamba boxing sio makuzi, kwa sababu yule anapiga yana anawapiga afu anawaletea dharau makuzi.
So hicho anacho
Kwa hiyo kuna picha fulani inajijenga. Inaonekana kwamba kuna watu wanachukulia kwamba kumbe mibodi mikubwa hii haina mpango, kwa sababu Mlela bonge la jitu, yule kwa mzungu bonge la jitu, afu anachezeshwa kwa sababu mkali wenu ana vimazoezi vya martial arts sijui nini na nini, vile ndo vinamfanya ana survive. Hasa kwenye boxing hivyo vitu havipo. Sasa wale watu hawana skills za boxing, ndio maana anawachezea.
Kuna mastaa ambao sasa hivi wamezubutu, wameingia kwenye ndoa kabisa, akiwepo Nandy na Billnass na wengineo kama hao. Unahisi nyie mnakuwa na ugumu gani sana kwenye mahusiano tofauti na watu wengine wa kawaida?
Kwa hiyo katika upande wa mahusiano obvious inakuwa changamoto ukishaingia kwenye sanaa. Umeona, kwa sababu kuna watu wanakuwa hawaamini sana wasanii na kuna watu wanakuwa wanawapenda tu wasanii, ajali kwamba mwaminifu au sio mwaminifu.
Ila anapenda kuwa na
Yeah. Sasa unapokuwa bahati nzuri au bahati mbaya, unapoingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amekupenda kweli, anakuwa ana wivu sana na wewe, especially unapompigia simu na umwambie baby, sasa hivi niko studio na rekodi usiku hiyo saa 7 saa 8, naomba nisubirie. Yeye anakuwa anahisi huyu yuko studio kweli huyu? Huyu nini nini, kwa mashaka, umeona.
mashaka na kwa
Au unamwambia baby, jana nilikopo kwenye nani sehemu fulani, umepiga picha tu na mtu kama hiyo ya Tina Rogart ambayo nyinyi mnaisema, umeona. Yeye anakuwa ni ngumu kuamini kama kuna friendship tu na ile ku have fun. Umeona. Sasa inabidi upate mwanamke ambaye anaelewa, umeona. Uzuri wake mimi mwanamke wangu wa sasa hivi Mialiento ni understanding, na nampa mazingira yote na namwandaa kisaikolojia kwamba lifestyle yetu inakuwa inaenda hivi. Yeah, na itafika pointi hizo sehemu ambazo unahisi kwamba mimi maybe ninaweza nikawa nakuchiti na wewe utakuwepo, alafu utashuhudia kila kitu.
kinachoendelea.
Yeah.
Kitu kikubwa sana. Sasa tumepiga stori nyingi sana. Tuna msiba mkubwa, I mean kwenye ni mwanasiasa pia, lakini pia amekuwa mtu ambaye anawapa watu connection. Limutus nikasema ni mtu ambaye nilipita kwenye peji zake nikaona pia ulishawahi kupostiwa pale, inaonekana kuna namna mlikuwa na ukaribu. Nikataka kujua pia tumalize na hilo kwamba vipi umepokeaje msiba wa Limutus, lakini una nini cha kuzungumza juu yake?
Rest in peace uncle, brother, supporter, kada wa CCM. Alikopo ni mtu mmoja ambaye nafikiri alikuwa anapendwa sana na watu. Umeona, especially wadada, alikopo yuko karibu sana na wadada wengi. Umeona, wadada wengi naona wamemposti zaidi kwamba alikopo ni mtu wa watu. Ila kikubwa zaidi mimi kwa upande wangu nitamzungumzia kama mtu ambaye alishawahi kunisupport, na support yake haikuwa ndogo, ilikuwa ni kubwa. Na kwa kupitia support yake mimi nilipataga show za kampeni. Nilitoaga ngoma yangu ya kampeni, alishaniposti zaidi ya mara 4. Yeah, na kuniposti kwa kawaida aliniposti kwa caption nzito nzito, yeah, kwamba msanii Starshine kaimbia serikali hivi na hivi, akatagi tagi na peji kubwa za serikali. Ni kitu ambacho I was so excited, yani nilikuwa kila wakati nakaa na furahi, yani ni hivi na hivi, hivi na hivi, si unajua, kwa sababu ni mtu mkubwa yule, peji yake inafuatiliwa na mastaa wote wa Tanzania na hadi viongozi wakubwa.
Kwa hiyo ilikopo ni kitu ambacho hata nilipokopo nikienda hizi ofisi za kiserikali kupeleka kusubmit kazi zangu kwamba bwana na mimi ilikopo ni rahisi.
Inakuwa ni heshima.
Nikiwaambia bwana mimi ndo jana fulani kafanya hivi na hivi, ah kweli, wakiangalia kweli anaonekana ah kweli.
Ni kijana ambaye
Yeah. Kwa hiyo nilipata show kadhaa, nikapata kiasi kadhaa, nafikiri ni mkono wake yeye, na zaidi na zaidi alifungua Lemutus TV, ambao Lemutus TV mimi nishafanya interview sana kwa kupitia brand yake hiyo. So mimi namkumbuka kwa upande huo. Yeah.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Tumalize kwamba sasa wanapenda kujua mashabiki zako New Joint lini mjini, wanapenda kujua una nini cha kuambia. Karibu.
Na ngoma ziko nyingi. So sasa hivi nipo kwenye process za kuanza kushoot. Yeah. Kwenye process za kuanza kushoot. Before kutoa ngoma nikatengeneza mazingira ambayo tuseme ni rafiki zaidi kwenye mziki wangu. Umeona, kutana na wadau wangu. Kwanza nimehakikisha kwamba lazima kwenye video zangu sasa hivi nizingatie zaidi personality yangu. Umeona, nikakutana na Dani hapa Outfit. Yeah. Yeye akaniambia atasimamia kwa upande wa mavazi, kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru yeye na kwa support yake. Kwa hiyo kwenye video yangu chochote utakachoniona nimevaa basi ujue kimetoka Dani Outfit hapa Mkwajuni ya Kinondoni.
Ameamua
Yeye ameamua kusupport mwanangu sana. Ndio hiyo nilikwambia kwamba ananivuruga, ameniongezea watu. Basi kama mmoja wa watu alioniongezea ni mwana huyo hapa Dani Willy Outfit wa Kinondoni.
support kijana
Yeah. Kwa hiyo ni mwana sana na ngoma zangu zinatoka soon baada ya hii project ananivuruga. Nafikiri mwezi mmoja uishi taanza kutoa.
kubwa sana.
Yeah.
Basi sawa, mimi ni kushukuru, lakini labda kuna kitu ambacho uliishi kuambia Watanzania, kuzungumza au kushauri, afu mimi sijakuuliza. Tumalize.
Wasanii, yani Watanzania obvious inabidi wasapoti wasanii na wawasapoti kwa mazingira wasanii wapate pesa. Umeona, wasapoti kwa njia ya kuwakebehi. Yani nikizungumzia kwa njia ya wasanii kupata pesa, kwamba msanii anapokupo ametoa kazi yake, basi hakikisha ana download, ana view, umeona, ana posti, anafanya challenges zile kwa lengo la kumuongezea kipato, ili kesho akikutana naye mtaani basi msanii awe ana nuru, kapendeza, kavaa vizuri, umeona, anasapoti familia yake. Lakini ikiwa kwa ile support kwa njia ya kubeza kila siku, kwa sababu kuna watu nao wako after kubeza every day. Na kingine wasapoti wasanii wapya pia, umeona, wasanii wapya wana kitu kikubwa. Alafu sasa hivi tuna mtihani wa kwenda kimataifa. Umeona kuna wasanii wakubwa wengi, umeona, ambao kwa sasa wana deserve kwenda international. So inabidi tuwasupport pia. Na sio Watanzania tu hapa hapa kwetu nyumbani. Especially walikuwepo nje, watengeneze mazingira rafiki kama Nigeria. Umeona Nigeria wenzetu wao hata wakiwa nje ya nchi wanatengeneza mazingira ya kusikiliza mziki wao na kushawishi watu wa nje kusikiliza mziki wao. That's why wanapenya zaidi. Kwa hiyo na sisi tusiwe kwamba hata mtu anayekuwa nje basi anasupport vya nje huko huko au anasupport vya Nigeria vya wapi afu anasahau vya TZ. Yeah, tuache kubezana kwa staili hiyo, tusapotiane.
Kitu kikubwa sana, nadhani ushauri umefika. Kwenye Instagram, social media wanakupataje wakitaka kusupport kazi zako?
Instagram Starshine TZ, umeona hiyo ndo main page yangu. Alafu kuna hizi fan page, kuna Starshine TZ, kuna Starshine fan page, yeah, kuna Starshine Anthony Joshua. Hizo tatu ambazo waga nazipost, ila the main hiyo Starshine TZ. And then Facebook napatikana kwa Starshine Man, as well as Twitter na Starshine Man, na TikTok Starshine Man. Yes.
Na YouTube hivyo hivyo.
YouTube at the same time Starshine. Sasa mtu akiingia YouTube aandike tu pale Starshine, aandike na ngoma zangu Starshine, labda anitaki, ananivuruga, Like a Star, Nyambizi remixes, na kuja pale kazi zangu zote anaweza akazisikiliza.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Thank you.